Mafanikio ya serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, mwezi Juni 2018 wakati ukizindua awamu ya pili ya programu ya kuendeleza sekta ya ASDP ya sekta ya kilimo, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri, masuala yanayofana. Niwaombe basi viongozi wenzangu wa serikali, kila tunapopata nafasi tuseme mambo yanayofanyika. Tusipofanya hivyo, yanayosemwa yataonekana kuwa kweli. Mwisho wa tena ya kihistoria imefanywa na serikali ya awamu ya tano katika kuleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na ya kijamii kwa ujumla. Hivyo niungane na Mheshimiwa Rais kuwakumbusha viongozi na watendaji wakuu serikalini kuwa tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha umma wa Tanzania unafahamishwa kuhusu shughuli zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano na mafanikio makubwa yanayopatikana. Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha miaka 3 cha uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yamepatikana mafanikio mengi ambayo wananchi wamepaswa kufahamishwa. Aidha, Mheshimiwa Rais ameonyesha dhamira hiyo ya kujenga uchumi imara usiotegemezi inaenea kwa viongozi wengine, watendaji na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, miongoni mwa mafanikio yaliyopatikana ni kuendelea kukua na miundombinu ya usafirishaji ikiwemo ujenzi wa barabara, reli, viwanja vya ndege sanjari na kutengamaa kwa upatikanaji wa nishati ya umeme. Aidha, kuimarika kwa shirika la ndege Tanzania ni sehemu ya mafanikio hayo, ambapo serikali inafanikisha ununuzi wa ndege 6 mpya ikiwemo Dreamliner Boeing 787. Ununuzi wa ndege hizo umesaidia kuitangaza nchi, kuongeza mapato ya serikali, kuongeza fursa za ajira kwa vijana na kuwa kichocheo ya sekta nyingine kama vile kilimo, utalii, mifugo, uvuvi na madini. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro na kutoka Morogoro hadi Makutopora Dodoma unaendelea vizuri na kwa kasi ya kuridhisha. Aidha, serikali imeendelea kutekeleza mpango wake wa elimu msingi bila malipo na waandikishwa ambao pengine wangekosa fursa ya kupata elimu kutokana na kushindwa kulipa ada na michango mingine isiyokuwa na tija.
Tunatekeleza 2019.